Tena matokeo yake mpaka mnamo saa 9 usiku yule bwana ikawa wale watoto amewanywisha sumu. Baada ya kuwanywisha sumu akawa amewachukua kule mmoja akaja naye mpaka hapa kwa mama yake nje mnamo saa 9 usiku hapo nje. Baada ya kukaa hapo nje alikuwa na nia ya kutaka kufungua hili kalo la choo ili awatumbukize yule mtoto, lakini kwa bahati nzuri kuna kaka yake huyu jamaa ambaye mwenye watoto hawa alikuwa ndani na yeye haja ikamshika kwa usiku huo, akatoka kuja chooni. Sasa alipokuja huku chooni, baada ya kuingia kwenye choo akasikia kitu kinalialia nje ya choo kwenye mihogo. Hiki kitu gani? Kusitokee watu wawezi wakanivamia. Alipotoka tu akamuona mdogo wake, mdogo wake alipomuona kaka mtu akatumbukia kwenye shimo la choo, kwenye kalo la choo. Sasa yule bwana akarudi tena ndani akamwita mama yake, mama, mama njoo nje huku nje bwana, naona kuna mambo ya ajabu leo. Mama mtu anamwambia kuna nini usiku huu, njoo tu. Alipotoka nje akamwambia bwana Karim mdogo wangu katumbukia mwenye kalo humo.